Tupo Kisondela kwa ndugu yetu Ambele, miongoni mwa mtu ambaye amepata upendo mkubwa sana kutoka kwa taasisi ya Tulia Trust. Ameweza kukabidhiwa kitimwendo ambacho kitamsaidia kutoka kwenye shughuli za hapa na pale. Kwa mujibu wa stori ambazo zipo hapa, Ambele ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anajituma. Kuna siku ndugu yetu JJ alimkuta akikata nyasi. Sasa imagine mtu kama Ambele anakata nyasi kwa ajili ya kwenda kulisha mifugo yake. Ni jambo ambalo la kusisimua, lakini kubwa zaidi tumepata nafasi ya kumuona mjomba pamoja na mama na ndugu wengine ambao wapo hapa na wameweza kutupokea vizuri kabisa. Tulia Trust tunazidi kusambaza upendo, mshikamano pamoja na uwajibikaji. Hapa ni Kisondela. Asante.
Nasema asante, asante. La kuongea zaidi sina, ila ni shukrani, tunasema asante. Sijui niongee mangapi mbele yenu. Kufika kwenye mji wangu kama huu sikutegemea, ila naomba Mungu awasaidie, awatangulie kila mnapopita, anyunyize damu yake mkafika salama.
Sina neno la kusema mimi. Asante sana kuja kunifikia mimi mtoto mdogo. Mungu atujalie.
Hali halisi katika siku ya leo ni juu ya mlengwa ndugu yetu Ambele. Kijana huyu nimemfahamu muda mrefu, na kila nilipokuwa nikipishana naye katika mitaa mbalimbali nilikuwa naumia moyoni sana. Hivyo basi familia hii kama mnavyoiona ni duni kwa kweli, na kile ambacho mtakitoa siku ya leo nadhani wanakijiji wenzangu mtaniunga mkono, na Ambele kile ambacho tutakipata nadhani utapewa sehemu ya kuzungumza lolote. Mama mzazi, umetupokea vizuri, umelia sana, basi machozi hayo yawe ni lulu kwa Tulia kile ambacho umekifanya kwa kweli. Hali ni ngumu kwa huyu mtoto na familia kiujumla.